Mchungaji Nyibuko Joel Mwambola, msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini ya Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Umetuona tumekusanyika wengi hapa ni kwa sababu katika dayosisi yetu kwa muda mrefu kidogo kumekuwa na sintofahamu mbalimbali, lakini leo tulikuwa tunapokea ujumbe kutoka askofu mkuu wa KKAM Tanzania, Baba Askofu Mkuu Oscar John Ulotu, ambaye ametuletea barua ya kumsimamisha wajibu wa kuwa askofu Mchungaji Askofu Daktari Mwaikali, ambaye amesimamishwa kuanzia tarehe 17, hawezi kuwa askofu tena wa dayosisi hii ya Nyanda za Juu Kusini ya Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Si yeye peke yake, pamoja na wakuu wa majimbo wawili, Mchungaji George Mwakanyamale na Mchungaji Baraka Sanga, ambao pia sambamba na hilo wamesimamishwa huduma ya kuwa wachungaji katika dayosisi hii.
Pengine wewe ni msimamizi, ulikuwa msaidizi wa askofu kwa muda wote zaidi ya miaka miwili mitatu. Pengine barua ya askofu mkuu ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa inaeleza nini na nini sababu za kuwasimamisha hao watu watatu?
Kila mtu ina maudhui yake, lakini jambo kubwa ambalo limepelekea barua ya Askofu Dr. Mwaikali kusimamishwa inaasilishwa na jambo la, anasema kwenye barua yake kwamba hii inatokana na kukiuka mara kwa mara katiba ya KKAM, lakini pia kuleta mtafaruku na magomvi na kutokukemea matukano yanayoendelea katika dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo wamemwandikia barua kwamba asimame mpaka hapo halmashauri kuu itakapoamua vinginevyo, baada ya kumuita na kumhoji na kumsikiliza. Lakini jambo kubwa kwamba barua inasema ameleta uvunjifu wa amani ndani ya kanisa na anahatarisha uvunjifu wa amani wa nchi.
Mheshimiwa, wewe ni kiongozi, ulikuwa msaidizi wake, pengine haya yote yanatokea ukiwa wewe msaidizi. Pengine hamjawahi kukaa na kujadiliana mpaka hili liweze kutokea mpaka na barua askofu mkuu anaamua kuandika barua.
Askofu mkuu anafanya kazi kwa weledi. Nafikiri isingewezekana kwamba akurupuke kwamba hajawahi kuzungumza naye wala kukaa naye. Tumefanya vikao hivyo zaidi ya mara 4. Tumefanya hapa kanisa, hapa tunapokuwa kama kanisa kuu Rwanda, tumefanya, tumekwenda tumekaa hata kule Mlowo tarehe 12 tulikuwa na kikao cha aina hiyo, lakini bado hali imeendelea kuwa ngumu.
Pengine sasa inatoa taswira gani hasa kwamba mlitoka katika mazingira ambayo yale leo tena linakuja sintofahamu katika mazingira haya? Ni taswira gani yeye kama watumishi wa umma inatoa sasa?
Sisi ni watumishi wa Mungu, ndio maana unatukuta hapa tuna furaha, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu kwa furaha na weledi mkubwa, na tumepokea kwa masikitiko sana barua ya askofu mkuu, na sisi kama watumishi wa Mungu tunamuombea sana aliyekuwa askofu wetu Dr. Mwaikali arudi nyuma, angalie wito wake na uchunge wito wake, na Mungu amsaidie kujua wenzake kwa nini wanaona amefanya jambo hili. Na ni kweli ni aibu kwetu, kwa sababu kule nyuma tulilalamika sana, tukasema hawa viongozi wa kanisa kutoka makao makuu Arusha walikuwa wakorofi kutoka kule tulikokuwa, lakini tunaona na hapa yanatukuta yale yale. Kwa ni wajibu wake yeye askofu kujiangalia na kujichunga upya.
Pengine tukitaka ni timu ya watu wangapi na wamekwenda wapi, kwa taarifa mlizo nazo wamekwenda wapi na wanafanya nini hawa viongozi ambao tayari mlikuwa nao, lakini leo askofu anaandika barua ya kuwasimamisha?
Ni ngumu kujua mtu mzima anakwenda wapi, anajua mwenyewe anapokwenda, lakini kwa taarifa tunazosikia mitaani kwamba wanaanzisha kanisa lingine, lakini nina hakika hakuna kanisa lingine la Kilutheri lililosajiliwa tena baada ya KKAM. Mimi siamini. Hayo nasikia wana dalili ya kusajili kanisa lingine, na tutaendelea kupata habari zaidi kwa sababu sikio halilali njaa. Tumeambiwa kwamba wameendelea kusajili kanisa lingine, na tunaona harakati hasa za wengine kutaka kuvamia vile viwanja vilivyokuwa vya KKAM, wengine wanaanza kung'oa hata vibao, wengine wanaanza kubadilisha hati.
Na wengine nimejaribu kuwapigia kwamba msijaribu kufanya hivyo, kwa sababu ukifanya kugushi na serikali ikaja kugundua kwamba unagushi, ni kesi ya jinai. Au kwa mfano hapa kuna kanisa linaonyesha hii ni KKAM, wewe unataka kuhama KKAM, kwa ili kuonyesha hasira zako unang'oa kibao alafu unasema hili kanisa ni langu. Serikali yetu ni serikali ya amani, inatunza amani, inaangalia kila mtu na kumpa uhuru wa kuabudu. Kwa wale wachungaji waliosimamishwa wanatakiwa kupisha kwenye maeneo waliokuwa wakihudumu, na ni maeneo ya KKAM. Lakini kama watakuwa na kaidi, kwa sababu tunaona wengine ni wakaidi, basi sisi tutaiambia serikali yetu.
Mheshimiwa, pengine mmepewa jukumu la kuchunga kondoo. Leo mnatokea mkanganyiko. Nini kauli yako kwa waumini ambao mlitoka nao kule, mmekuja nao hapa na leo linatokea hili? Nini unawaambia hawa waumini ambao bado wanaamini mko nao na mmekuwa nao?
Kanisa la KKAM kama nilivyosema pale mwanzoni ni kanisa zuri na ni mahali pazuri kwa kuabudu, na kanisa makao makuu wametutumia askofu, wamemtuma Askofu Masawe kutoka Dayosisi ya Kaskazini Moshi kuja kuwa askofu hapa Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo sisi tunaona furaha sana kwamba kanisa limetuhurumia, limetutumia Askofu Masawe kutoka Kilimanjaro, na kwa bahati njema leo jioni tutampokea kwa furaha pale uwanja wa ndege ili aanze majukumu yake ya kutunza dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo KKAM wamejali, pamoja na kwamba waliona kuna mtafaruku na hali ya fujo kwa Askofu Mwaikali, wakaona wasiwaache watu yatima. Wamemleta Askofu Masawe kutoka dayosisi ya Kaskazini kuja kutunza dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini ya kanisa la Kiluteri Afrika Mashariki. Kwenye hilo namshukuru sana askofu mkuu na timu yake, wametutendea haki sana kuliko wangetuacha bila kuwa na mchungaji.
Pengine sasa nini kauli kwa waumini sasa, kwa hawa kondoo ambao umepewa na Mwenyezi Mungu kuwatunza?
Waumini tunaomba wawe watulivu. Waumini tunaomba kuwa watulivu, wachungaji wapo. Wasisikilize hao wababaishaji wanaofanya kazi kwa ajili ya matumbo yao au kwa ajili ya uongo wao na kuongopa na kuwasingizia wengine na kuwatukana wengine. Hii sio dalili yetu njema wa Kristo. Kwa Wakristo tunawaamini kwamba wakae salama katika Mungu, wamwabudu Mungu, wakae kwa weredi. Hili ni kanisa lao. Waliombee, watutie moyo wachungaji wao, sisi tuko tayari kuwahudumia.
Pengine hapa kikao kilikuwa kinahusu nini na kamati kuu imepokeaje barua ya askofu labda?
Ya huu ulikuwa kama mkutano mkuu wa washarika wa KKAM, ingawa sio wote waliofika, lakini ilikuwa lazima waje wapokee taarifa ya askofu mkuu kwamba barua imekuja inamsimamisha kazi Askofu Mwaikali na kwamba sasa watampokea askofu mwingine kutoka Kilimanjaro. Kwa hiyo ilikuwa lazima Wakristo wasikie, na kupitia mkutano huu Wakristo wote wamekuwa sasa wamejulishwa kwamba kumbe askofu wa dayosisi hii sasa ni Askofu Masawe kutoka Kilimanjaro.
Katikati hapo kulikuwa na changamoto ambayo ilipelekea wewe kutupiwa majoho na ukawa uko nje na mara umerejea yeye anatoka. Labda tafsiri yake ni nini? Au kwamba mna mgomvi kati ya wewe na yeye ndo hali imetokea hivi au inakuwaje?
Barua ya askofu mkuu iko clear. Iko sahihi, haisemi anasimamishwa kwa sababu ana ugomvi na msaidizi wa askofu, hapana. Inasema kwa sababu ya kutofuata katiba na kwa sababu ya kuleta mtafaruku na hali isiyo ya utulivu ndani ya kanisa na kuvunja amani ya nchi na amani ya kanisa. Haizungumzi habari ya mgogoro kwamba nina mgogoro mimi na yeye, hapana.